Mambo vipi? Karibu tena kwenye The Legson Show. Of course ni siku nyingine mpya kabisa, tumekutana hapa ndani ya The Legson. Ni usiku mwingine, na leo tuko na moja kati ya mwana Legson maarufu kabisa ambaye utapata nafasi ya kumtazama hapa. Kikubwa ni kukutanisha na wana Legson ambao wanafanya vitu mbalimbali, si lazima wakawa watu maarufu, as long as wana vile ambavyo vinaweza kuzungumzika, yani wanaweza kuku-entertain, lakini pia wana jambo ambalo litakufundisha, litakuelimisha, utakuwa inspired pia, na hiyo ndio itakuwa sababu kuu ya wao kuhusika hapa ndani ya The Legson Show. Leo tuko na mwana Legson gani? Inawezekana hilo ni moja kati ya swali ambalo unajiuliza, usijali, nitakufahamisha. Lakini kwanza, karibu kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook, Twitter na Instagram. Andika the_Legson, ukurasa wetu wa Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Ukiona hayo yote ni shida, tumia underscore, yani tumia hashtag, sorry, tumia hashtag. Hashtag ni alama ya reli, alafu unaandika The Legson. Kisha baada ya hapo endelea kuandika ujumbe wako. At the meantime tunakwenda kwenye break kwanza, alafu nikirudi nitamtambulisha mgeni wangu.
Haya, tumerudi tena na huyu ndio mgeni wetu siku hapa ya leo, anafahamika kama Bizo. Inawezekana ukawa ushawahi kumsikia kwenye redio, inawezekana kama ushawahi kumuona kwa Instagram au sehemu yoyote ile, lakini leo tuko naye hapa ndani ya The Legson Show. Karibu sana.
Nashukuru GCK.
Jina lako la ukweli kweli ni
Renatus Albinus Kiluvia.
Wacha bwana.
Yes, na majina matatu.
Okay.
Renatus Albinus Kiluvia. Mzee wangu anaitwa Albinus, baba yake na mzee wangu anaitwa Kiluvia, mimi naitwa Renatus.
Mm. Mhm. Okay, sawa.
Yes.
Sasa huyu ni mtangazaji wa kipindi cha mchana kinaitwa Showtime New Chapter, na leo ni mwana Simba tukawa naye hapa ndani ya The Legson Show. Karibu sana.
Mimi nashukuru at last na mimi niko kwenye The Legson Show.
Actually, mimi ningependa kufahamu safari yako mpaka hapo ulipofika ilikuwaje? Nini kilitokea ukajikuta upo kwenye tasnia sasa? Ni mwandishi wa habari by profession, by the way.
Yeah, of course, mimi ni mwandishi wa habari na mtangazaji by profession, sio sehemu ambayo nimekuja kwa bahati mbaya.
Mm.
Ilikuwa ni ndoto yangu ya miaka mingi sana kwa sababu of course mimi nimekulia kwenye familia ambayo ndugu zangu wakubwa zangu ambao wamenizidi kwa maana ya sister yetu wa kwanza mkubwa pamoja na bro ambaye mimi namfuata walikuwa ni mpaka leo of course ni wapenzi sana muziki, wanapenda sana muziki.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimekuwa katika familia hiyo nikimwona bro, nikimwona sister mkubwa wakipenda sana muziki, wakisikiliza sana muziki, so na mimi nikaingia nikawa na mapenzi pia na muziki.
Mm.
Kwa hiyo mapenzi na muziki, kazi gani ambayo pengine unaweza kuifanya ukawa karibu na muziki?
Okay. Mm.
Ni kazi ambayo naifanya leo, so I'm glad nafanya hii kazi leo na enjoy.
Mm. Ilikuwa ni kipindi gani hicho rasmi ulijiona kwamba upo unaweza kuingia kwenye tasnia?
Miaka mingi GCK, muda mrefu, wakati nikiwa mdogo sana, nadhani nilikuwa mwishoni mwishoni mwa shule ya msingi, mwishoni mwishoni mwa shule ya msingi kwenda shule ya sekondari.
Mm. Mm. Mm.
Yes, nadhani nilikuwa darasa la 5, 6, 7 mpaka form 1, form 2, form 3 nilikuwa niko na mapenzi makubwa sana ya muziki.
Mm. Mm.
Then nilivyokuwa form 1, form 2 ndio passion ya utangazaji sasa ikaanza kumea taratibu ndani yangu.
Nani alikuwa anakuinspire sasa uko kwenye redio? Nani ambaye ulikuwa ukimsikiliza unapenda kile anachofanya?
Watangazaji wengi, wengi sana.
Mm. Mm.
Nakumbuka kipindi kile kwa mfano kwa Mwanza hapa, kwa sababu unajua mimi ni mzaliwa na nimezaliwa na kukulia Mwanza.
Mm. Okay.
Kwa Mwanza hapa nakumbuka tulikuwa tunaisikiliza vizuri sana Radio 1, lakini pia tukawa tunaisikiliza vizuri sana RFA pia, radio ambayo nafanya nao kazi sasa hivi.
Mm.
Ndio by then tu RFA imeanza anza na Radio 1 imekuja inaanza kusikika Mwanza.
Mm. Mm. Mm.
Nakumbuka Radio 1 kulikuwa kuna watangazaji kama wakina Sebastian Maganga, wakina Mike Mhagama, baadaye akaja Abubakar Sadiq.
Mm.
Nimewasikiliza sana hao na wameni-inspire sana
Mm. Lakini aina ya vipindi ambavyo wao walikuwa wanafanya kwa kipindi kile, kwa kijana wa umri kama wako, ni aina ya utangazaji wa kipindi cha nyuma na sasa hivi ni tofauti kabisa.
kabisa.
Na wewe kama mtangazaji unatangaza kwa aina hii ya sasa hivi.
Yeah. Okay.
Nielewe? Na kwa kipindi kile ilikuwa ni aina yao ya kipindi kile ambayo ilikuwa inaonekana bora kwa kipindi kile. Ulikuwa bado una umri mdogo, watangazaji ulikuwa unawasikiza, walikuwa wanazungumza vitu ambavyo pengine at some point ulikuwa sio vitu ambavyo unaweza ukavutiwa katika umri uliokuwa nao.
Okay.
Ilikuwaje? Yani I just want to know the story of.
Mimi nadhani labda niseme nilikuwa mtoto wa tofauti kwa sababu mimi nilikuwa napenda muziki na nilikuwa mdogo, nadhani nilikuwa miaka 15, 15, 16, 17 hapo, darasa la 6, la 7, form 1, form 2, form 3.
Mhm. Okay. Mm. Ulikuwa na umri gani by the way? Okay. Mm. Okay.
Umeelewa? Mimi nilikuwa napenda muziki.
Mm.
Kwa hiyo sehemu nzuri Zaidi ya kusikiliza muziki kipindi kile, kwa sababu pia muziki kipindi kile kilikuwa ni kitu adimu, unajua zile mpaka upate album za wasanii na zilikuwa zinachelewa sana pia kuja.
Mm. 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 Ilikuwa ni miaka gani hiyo?
Ilikuwa mwaka 97, 98, 97, 98, 99.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ulikuwa labda pengine upate album za wasanii. Kwa hiyo sehemu nyingine nzuri ambayo pengine mimi nilikuwa naweza kuenjoy muziki ilikuwa ni kwenye kusikiliza radio.
Okay.
Sasa nilivyokwenda kusikiliza radio sasa ili nienjoy muziki ndo nikakutana sasa na watangazaji. Kutana pia na sauti za watangazaji ambazo pia zikawa zinanivutia.
Mm. Mhm.
Yes, kwa hiyo nikawa najikuta pia baada tu ya kusikiliza muziki inabidi tena niwasikilize na watangazaji. Lakini pia unajua aina ya utangazaji ya kipindi kile na sasa haitofautiani sana. Tofauti tu ni kwamba sasa hivi utangazaji umekuwa more digital.
Mm.
Kipindi kile haikuwa, kwa sababu hata mtangazaji unajua kipindi kile tulikuwa tunasikia zaidi kwenye redio, hatuwajui hata kwa sura na nini, lakini sasa hivi unajua kuna mitandao, kuna YouTube, kuna nini, unaweza kusikiliza radio at the same time unawaona watangazaji.
Mhm. Na mitandao.
Nadhani hiyo ndio tofauti, lakini muziki ulikuwa unapigwa kweli kweli, kwa sababu kulikuwa kuna ma DJ wanapiga muziki kwenye radio kipindi hicho, na nilikuwa ni shabiki mkubwa sana wa kipindi kama The DJ Show ya Radio 1, alikuwa anaifanya Abubakar Sadiq.
Mm.
Kabla ya Abubakar Sadiq alikuwa anaifanya Sebastian Maganga, umeona bana, na DJ Omi wakina Mike Mhagama.
Mm.
RFA ndo akawa amekuja Taji Liundi, Master T akawa anafanya kipindi cha Showtime, then baadaye akaja Godwin Gondwe.
Mm.
Na ambacho kilinivutia zaidi baada ya Godwin Gondwe kupata nafasi RFA na kuanza kufanya kipindi cha Showtime, Godwin Gondwe alikuwa ni rafiki yake wa karibu sana na bro wangu mimi ambaye tunafuatana.
Mm. Okay.
Yes, wamesoma wote sekondari, wakaenda wote high school.
Mm.
Kwa hiyo Godwin Gondwe alikuwa anakuja nyumbani, anakaa na bro, anapiga story. Sometimes alikuwa anakuja nyumbani kuchukua muziki kwa ajili ya kwenda kucheza kwenye radio. Umeona? Kwa hiyo nikawa namuona, tunakaa tunaongea, namuuliza maswali hapa na pale, umeona bana.
Mm.
Kwa hiyo huyo pia akaongeza ile chachu ya passion ya utangazaji ndani yangu, kwa sababu ni mtangazaji wa kwanza mimi kuwa namsikia kwenye redio, halafu saa 12, 12, 11:30 namuona nyumbani.
Mhm. Mhm. Sawa, kwa hiyo umekuwa ukiishi kwenye mazingira pia unakutana na wanahabari, kwa hiyo imekuwa hiyo ndio sababu ya kusomea kuwa mwandishi journalist by profession au?
Yes. Mimi unajua tofauti na watangazaji wengi, unajua mimi nilianza kufanya kazi kwenye radio kabla hata sijaenda kusomea.
Mm. Mhm. Okay.
Umeona? Nakumbuka wakati niko form 5, brother yangu alikuwa St.
Mm.
Augustine.
Mhm.
Alikuwa anafanya vitu vingine kabisa. Alikuwa anasomea mambo ya accounts.
Mhm.
Na St. Augustine by then ndio akawa ameanzisha redio ambayo inatumiwa na wanafunzi kwa ajili ya kupractice mambo ya utangazaji na nini, radio Sauti.
Mm. Mm. Radio broadcasting, yeah.
Yes. Kwa hiyo nikamtumia bro wangu akaniconnect pale Radio Sauti, nikapata nafasi pale Radio Sauti. Nikawa nafanya vipindi vya weekend, Ijumaa pamoja na Jumamosi.
Mm.
Kwa hiyo mimi niko form 5 at the same time tayari nimeshaanza kufanya kazi radio.
Ni mtangazaji.
Kwa hiyo nikaanza ku gain ile experience taratibu taratibu. Hata baada ya kumaliza kidato cha sita, ajira yangu ya kwanza ilikuwa ni kwenye radio, nakumbuka ilikuwa ni Radio Sengerema, by then ndio kwanza tu imeanzishwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaenda pale nikafanya kazi, nikatoka Radio Sengerema nikaenda Shinyanga, Sibuka FM, then nilivyokuwa Sibuka FM Shinyanga ndio nikaondoka sasa nikaenda media school.
Okay.
Yes, nikaondoka nikaenda media school.
Na ulisoma chuo gani?
Mimi nimesoma Sauti kwenye level ya awali, then level ya juu nikaenda kusoma chuo kingine Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi Sibuka at the same time nasoma na kwenye break za chuo na kwenda kufanya kazi, kwa sababu tulikuwa tunaingia darasani miezi mitatu, break miezi mitatu, darasani miezi mitatu.
Mm.
Kwa hiyo nikapata nafasi hiyo. Kwa hiyo baada ya kumaliza miaka miwili, then wakati nakwenda kufanya masomo ya juu zaidi sasa ndo nikaacha kazi Sibuka, nikaenda Dar es Salaam, nikaanza kufanya masomo ya juu.
Mm. Mhm.
Bahati nzuri pia huko nikapata tena kazi kwenye radio nyingine tena.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nafanya kazi at the same time pia niko chuo.
Mm. Sawa. Wewe ulikuwa ni kijana wa aina gani? Kuanzia unasoma huko shule ya msingi, sekondari mpaka chuo kikuu. Ulikuwa ni mtu wa aina gani? Kwa mtu ambaye hakufahamu au kwa watu ambao walikuwa unasoma nao, walikuwa wanakuonaje yani mazingira shuleni?
Mimi labda niseme nilikuwa nina phases tofauti.
Mm.
Kwa sababu unajua katika ukuaji wa kijana yoyote lazima kuwe kuna phases tofauti.
Of course.
Nakumbuka wakati niko shule ya msingi nilikuwa mtundu sana.
Okay.
Nilikuwa mtundu sana. Ndio maana mpaka leo mimi dada zangu wakizaa watoto wao wakiwa watundu, wanawatolea mfano wangu, wewe umechukua utundu wa mjomba wako, unajua zile.
Mm. Kama mjomba wako.
Kwa hiyo shule ya msingi nilikuwa mtundu kweli kweli.
Okay. Mm. Mm.
Lakini utundu wangu haukuwa utundu wa kijinga kwa sababu nilikuwa mtundu, at the same time nilikuwa napenda shule, kwa hiyo nilikuwa nasoma na nilikuwa na akili kweli kweli kabisa.
Ulikuwa una perform vizuri darasani.
Na nilikuwa na akili kweli kweli mimi shule ya msingi.
Mm.
Sekondari kidogo ndio ile akili ya primary sijui ilipotelea wapi, lakini sekondari pia sikuwa mbaya sana, nilikuwa katikati. Sikuwa mzuri sana lakini pia sikuwa mbaya sana, nilikuwa katikati hivi.
Mm.
Kwa primary nilikuwa mtundu, sekondari nilikuwa smart. Utundu ukapungua kidogo, nadhani
Mhm. Ukawa yani ile smart kwa maana ya kwamba kimuonekano.
yes, kimuonekano.
Mm. Ushakuwa mkaka sasa hapo.
Nadhani yes, nadhani ukishakuwa mkaka kidogo, ile full shade kidogo, unakutana na wadada kidogo, kwa lazima kidogo uanze kuonekana.
Mm. Mhm.
Na pia kwa sababu nilikuwa napenda sana muziki, kwa nilikuwa nafuatilia sana wasanii wa kipindi kile, wakina Tupac, wakina Notorious, wakina Diddy, sijui wakina Mase, wakina nani, the way ambavyo walikuwa wanavaa na nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa ninataka kuwa kama hao.
Mm.
Kwa hiyo ni sekondari kiukweli nilikuwa very smart. Yaani ukiulizia Mwanza Sekondari pale mwanafunzi ambaye alikuwa smart, I say huwezi kuacha kunitaja mimi. Kwa hiyo yote hiyo katika phase zote mbili, O level pamoja na A level, kwa sababu O level nimesoma Mwanza Sekondari, A level nimesoma Leki.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kote nilikuwa very smart.
Na phase ya mwisho?
Phase ya mwisho chuo nilikuwa utundu nadhani wa primary ulikuwa umeshakuisha kabisa, usmati wa sekondari uliendelea kuwepo, au sio?
Mm. Mm.
Sasa chuo huku ndo kidogo naanza kuwa mtu mzima, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa mkimya hivi, lakini nilikuwa hustler, nilikuwa ninafikiria zaidi mtaa kwenye kupata pesa na vitu kama hivyo.
Kwenye kupata. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa ninasoma at the same time na hangaika mambo mengine kuhakikisha kwamba na maintain status. Na kama unakumbuka nilivyozungumzia story yangu hapo awali, hata wakati niko chuo bado nilikuwa nafanya kazi kwenye radio.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nataka bado kuendelea kuonekana smart ili mtu anaponisikia kwenye radio akija kuniona asione kama ni vitu vili tofauti.
Mm. Na by the way, changamoto iko hapo.
Umeelewa?
Mtu unamwona kwenye TV hapa alafu kuja kukutana naye live kachoka mguu vumbi mpaka hapo, unaelewa?
Shughuli najua kabisa.
Ni maisha, ni maisha, lakini nafikiri mtu akiwa anatokea kwenye TV watu wanamuona, watu wanamheshimu kwa sababu in reality mtu akiwa anakuona kwenye TV watu wengi wanaaminigi kwamba yule mtu ana uwezo tayari, ameshajiweza kimaisha, hasa kwa watangazaji.
Kabisa.
Unaonekana ushajiweza kimaisha.
Na anapokuona kwenye TV anadhani muda wote uko hivyo.
Unaelewa? Ehe, muda wote
Hata ukiwa kwako unaosha vyombo uko hivyo.
tuko hivi, lakini kiuhalisia si hivyo.
Okay.
Umeona eh? Sawa, tunaenda kwenye break kwanza, nikirudi nitazungumza na Renatus kuhusiana na masuala mengine mengi tu ambayo yanaendelea sasa hivi, lakini pia tutaendelea kumjua kiundani zaidi. Yeye ni mtangazaji, ni radio presenter, lakini pia na vitu vyake vingine ambavyo anavifanya pengine huko nje, ambavyo vyote utapata nafasi ya kuvitazama hapa hapa. Tafadhali usiache kutuma ujumbe wako kupitia ukurasa wetu wa Facebook, Twitter na Instagram kama ambavyo unaona hapo mbele ya TV yako.